Kampeni za uchaguzi wa mwaka 2027 zikianza kuchukua mkondo kabla ya kuanza rasmi, mashirika ya kijamii yameanza kuchukua hatua ya kuhamasisha vijana kuhusu umuhimu wa kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Shirika la hivi punde kuchukua hatua hiyo ni lile la Haki na Usawa ambalo limeandaa vikao vya amani mashinani, hususan katika vijiwe vya vijana mitaani ili kuendeleza Injili ya amani katika eneo wadi ya Chaani. Akizungumza na meza yetu ya habari, afisa wa dharura katika shirika hilo Rama Alfan amesema wanalenga kufikia vijana katika maeneo sita ya wadi ya Chaani, eneo bunge la Changamwe.
Kwanza hivi ndio tumeanza kwa sababu hii maskani dialogue tumepanga tuzifanye katika mitaa, yani tufanye katika ile mandhari ya wale vijana wanayoyapenda, kwamba wajue kwamba sisi vijana wenzao tumeamua kwamba mwaka huu hatutatumika. Ndio maana tumekuja mashinani na hii dialogue ni ya kwanza tumeanza nayo, tutafanya nyingi kuhakikisha tunahamasisha, na tukiona change zimeanza kuonekana, tutahakikisha pia wale vijana ambao wameamua kubadilika, tunaangalia kama kitu cha kufanya wafanye, kwa sababu tumeongea na OCS amesema pia atahakikisha ataweka nguvu zake pia zile za kuhakikisha usalama umepatikana, na wale vijana ambao wameamua kubadilika atahakikisha pia nao amewaangalia mbinu yoyote, aidha ni michezo wahusishe na shughuli yoyote ile ambayo itawafanya wasiingie katika hiyo mihadarati, wachangie katika utovu wa usalama. Tumeidentify maskani site kwa sasa, kwa sababu tumeanza, tumeidentify kama maskani sita, ambayo ya kwanza ilikuwa ni hapa, ya pili ni pale Kipevu Matangini, ya tatu ni hapa hapa Machumani, ya nne kuna Sisi kwa Sisi, ya tano kuna Mwatate, ya sita hapo hapo area za Mlolongo ambazo ziko za kufuatana, ambazo tumepanga hizo tutazifanyia hizo activities, na baada ya activity wale vijana wasifeel kwamba OCS labda amekuja huku tu peke yake, pia tutatoka hapa pia tuende tukamtembelea OCS kwake, ili tuhakikishe pia naye OCS asifeel kwamba vijana tena ni wabaya, ahakikishe pia atafute mbinu yoyote ili wale vijana ambao wanajihusisha na yeye awaweke karibu, ili wapatie nasaha na change wabadilike.
Akizungumza katika kikao hicho na vijana, OCS wa kituo cha polisi cha Chaani Ismail Nuno amesema kama idara ya usalama wataendelea kushirikiana na vijana ili kuhakikisha wanazingatia amani. Nuno aidha amewahimiza vijana kuwa mstari wa mbele kudumisha usalama mashinani na kuripoti visa vyote vya uhalifu au utumiaji wa mihadarati.
Wakati ya elections ndio hii huu umekaribia, so wale wanakuwa affected sana ni wa youth. So tunaongea maneno ya peaceful campaigning period as we go towards the real election, before, during and after. So tunawahimiza youth wasiwe wa misused by any group, whether politicians or any other leaders. It is our job to ensure that watu wanaendelea na their own normal life duties. So tumekuja hapa tuwaambie tufanye kazi pamoja. Without you we cannot do anything. So muwe mkitupea information ambayo itatusaidia tuwe na amani. We will be doing such kind of forums as we go forward every after 2 weeks.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi waliohudhuria kikao hicho wamehimiza vijana kutokubali kutumika na wanasiasa kuendeleza siasa za vurugu. Aidha, wamehimiza wazazi kuwakumbatia wanao na kuhakikisha talanta zao zinakuzwa kikamilifu ili kuwapa nafasi za ajira na mbinu za kujipatia kipato.
Na kulingana na usalama, kwa sahii usalama uko sawa. Vijana sahii unaweza waita mahali wakakusikiza, mkajadiliana mambo kadhaa, si kama wakati wa pale nyuma. Sahii usalama uko sawa, na kwa leo naweza kusema ninashukuru kwa sababu OCS amejiunga na jamii na kuweza kujadiliana na sisi mambo kadhaa, ambapo vijana pia wakisikia kwamba OCS amekuwa mashinani kwao ni jambo jema, watasema kumbe serikali si ya kuogopa na stahili tuwe karibu nayo. Sasa shukrani kubwa ni kwa hili shirika limekuja, limefanya mpaka OCS amekuja mashinani kuongea na kina mama na vijana na jamii yote.
So sisi udeal direct na vijana kuona kwamba ile talanta ambayo kijana nayo ama ile area of speciality ambayo kijana yuko nayo ikuwe utilized. Kwa wazazi kwa ujumla, wazazi tusiwe wepesi wa kuhukumu watoto wetu. Kwa ukimwona mtoto yuko pale anavuta bangi, hutaki kujua ni nini ama ni root cause gani imefanya huyu kijana anavuta bangi. Chukua ule kijana mkumbatie. Wamama watoto ni wetu. Mara nyingi unapata wababa wako absent, lakini mzigo mwingi umeacha wazazi wa kike. Tukuwakumbatie hao vijana both wa kike na wa kiume, maana saa hii wote wanatumika sawa sawa. Hatuwezi kusema ni vijana wa kiume ndio wanatumika sana ama vijana wa kike. Mara nyingi unapata wote wanatumika. So tuwakumbatie wale watoto wetu, tujue root cause ya nini wao wanajihusisha kwa zile mambo. Kwa serikali pia naomba tushikane ili tufungue avenue. Kuna vijana hao washoni, kuna vijana welders, kuna vijana interest zao ni plumbing, kuna vijana hao wajenzi. Tuwatafute.
Ali Vincent, Benvin TV.